Kwa mara nyingine nawasalimu kwa jina la Bwana. Namshukuru Mungu sana kwa unyenyekevu mkubwa kwa nafasi hii ambayo nipo mbele yenu kuzungumza machache sana katika kuhitimisha siku ya leo. Tuko hapa kwa ajili ya watoto wetu ambao wanahitimu shule leo. Wao ndio sababu ya sisi leo kuwepo hapa. Tunamshukuru Mungu sana sana sana, wamewalinda watoto na wazazi wao na walezi wao mpaka leo tunawaaga. Ni kwa neema ya Mungu tu. Hongereni sana wanafunzi wetu, hongereni sana wazazi wetu, hongereni sana na walezi wetu. Haikuwa kazi nyepesi, lakini kwa neema ya Mungu leo tunaona. Bwana asifiwe sana. Ndugu wazazi, wageni wote na wanafunzi wetu, kwa unyenyekevu mkubwa, mengi yamezungumzwa hapa na walimu wetu na mzazi ambaye amewakilisha wazazi wengine wote hapa. Nisingependa sana kuchukua muda mwingi kurudia, ila nitaongezea tu. Mimi kama ilivyotangazwa hapa, pia ni mwenyekiti wa kamati ya shule hapa. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu ninajua naona mambo mengi hapa, na tunamtukuza Mungu kwa hatua hii. Jambo la kwanza ambalo ningependa waeleza wazazi hapa kwa wanafunzi ambao wamemaliza shule, kama nilivyosema kwamba ni kwa neema ya Mungu wamemaliza leo, leo tunawaaga. Kwa unyenyekevu mkubwa niwaombe wazazi hawa watoto tukawatolee sadaka, lakini kanisani, msikitini, kwa sababu mpaka kufika hapa ni kwa neema ya Mungu na bado Mungu ana makusudi nao. Hii TEHAMA leo watoto wetu wanatumia simu, tunawanunulia simu, ni jambo jema. Leo hawa watoto unaona hapa wanajua kutumia simu kuliko sisi, lakini katika hizo simu dunia nzima iko kwenye hizi simu. Sasa basi, mzazi mlezi, hakikisha huyo mtoto hiyo simu anatumia tumiaje? Je, ni kwa mambo mazuri? Kwa sababu kuna mambo mazuri sana katika TEHAMA ambayo itawanyanyua watoto na kuwapa maisha mazuri, lakini pia kuna mambo mabaya sana. Sasa wazazi, tuwe karibu sana na matumizi ya simu kwa kuwafuatilia watoto wetu. Hawa watoto watapokuwa wanatumia TEHAMA vibaya. Kwa nini nakazania TEHAMA? Kwa sababu ndio sasa ndio hali ya maisha ya ulimwengu sasa hivi. Nitoe mfano, mtoto anaweza kaingia kwenye mitandao mibovu akaanza kuona, kuangalia vitu vingine akazituma kwa watu wengine, hiyo haifutiki. Baadaye huyu mtoto Mungu anaweza kamwezesha, anataka kusoma mfano labda vyuo fulani hata za nje, atakapokuwa naomba sasa, inafuatiliwa sasa historia yake, na kama mnavyojua leo mtoto mtu mzima lazima kuna NIDA, kuna kila kitu, historia zako zote ziko. Akiingia kwenye mtandao Wanakuta huyu mtoto zamani sijui alituma sijui picha gani kwenye mtandao gani kwa watu gani, haifutiki. Sasa hiyo tayari imeshamkosesha huyo mtoto kwenda shule. Sio hiyo tu, anaweza kama amemaliza shule vizuri, chuo vizuri, anaomba nafasi ya kazi mahali, anapeleka CV yake, wanaingia tu pap kwenye mtandao kuangalia sifa za huyu mtu, wanakuta kwenye mitandao alikuwa anafanya vitu vya ajabu, anakosa ajira.
Fundisha mengi kuhusu afya ya uzazi. Tumewaasa mambo mengi ambayo hatuna haja ya kuyarudia hapa. Tunawatakia kila laheri, lakini wakumbuke hapa wamewekewa msingi tu, safari ya elimu ndiyo kwanza imeanza. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi walioko mbele yako wanaohitimu leo na ambao utawapa vyeti vyao vya kumaliza elimu ya msingi hapa shuleni muda si mrefu wako 28, wavulana 10 na wasichana 18. Wanafunzi hawa walianza darasa la kwanza mwaka 2019 na leo wanamaliza miaka 7 ya elimu ya msingi. Wamepikwa vizuri sana kama ulivyoona kwenye maonesho mafupi ya masomo ili kuweza kuyakabili masomo ya sekondari. Wamevumilia mpaka mwisho na ndiyo maana leo tunawapongeza kwa kuwapa vyeti vya ushindi. Wamefundishwa masomo mbalimbali kwa nadharia na vitendo pamoja na mambo ya kiroho. Tunaamini wanafunzi hawa watafaulu vizuri na kwenda kudhihirisha yale yote waliofundishwa huko waendako. Tunaamini pia kwa msingi tuliowajengea wanafunzi hawa hawatakuwa mzigo kwa wazazi wao, kwa jamii wala kwa taifa. Nuru yao itaendelea kung'aa siku zote popote waendapo. Wote tuseme amen. Wosia kwa wanafunzi. Wosia unatoka Mithali 3:1-4, nasema: mwanangu, usisahau heri yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli visifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Lakini lingine nitoe matangazo kama alivyosema mkuu wetu wa shule kwamba tumeanza kuandikisha wanafunzi wa mwaka 2026 kuanzia baby class mpaka darasa la 7. Karibuni sana. Inawezekana hauna mtoto hapa mwingine tena ambaye anaendelea, lakini niombe wazazi wa darasa la 7 muwe wajumbe wazuri kwa shule yetu. Tutangazieni shule, mnaona vitu ambavyo watoto wenu wanafanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mkawe wajumbe wazuri kwa ajili ya shule yetu. Ninaamini kwamba mwakani tutakuwa na wanafunzi wengi kwa kupitia kwenu. Amen. Kwa lingine, kwa wazazi wa darasa la 7, hawa watoto wamelelewa kwa jinsi walivyo. Mnaelewa kabisa kwamba wanafunzi hawa walikuwepo shuleni kwa muda mrefu. Wengine walikuwa boarding, lakini wengine walikuwa wanakuja asubuhi na kurudi jioni. Kwa sehemu kubwa sana sisi ndio tulikuwa na watoto wenu kwa muda mrefu. Watoto wenu walikuwa wanarudi nyumbani labda masaa mawili mnakaa nao. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo shule imejitahidi kuwaweka watoto katika hali nzuri na kuwa na nidhamu nzuri. Nachotaka kusema ni kwamba wazazi watoto wanapokuja nyumbani mjitahidi kuwalinda na kuangalia. Sasa hivi hizi ni zama ambazo ni za uovu, kama Biblia inavyosema, zama za uovu. Kwa hiyo mjitahidi kuwalinda watoto wenu na kuangalia. Lakini kitu kingine zaidi ni maombi. Bwana asifiwe. Waombeni watoto wenu. Hakuna mtu ambaye amemzaa mtoto akamzalia shetani. Kila mtu amemzaa mtoto kwa sababu Mungu amempa mtoto, na hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na ikiwa wewe hii zawadi umepewa na Mungu, unatakiwa uilinde. Bwana asifiwe. Msiwatie watoto wakazurure mitaani, wakatembee kila mahali na kuanza kuharibika. Sisi tunachojua ni kwamba tumefanya kazi njema, na hiyo kazi njema mkaiendeleze. Bwana asifiwe.
Asanteni sana na karibuni.